Moja ya habari kubwa ambayo nimeweza kuipata ni kwamba Harmonize kwa namna moja ama nyingine amekasirishwa au pengine ameweza kukerwa na kitendo cha Hamisa Mobetto. Kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Harmonize amekasirika. Sasa amekasirika kwa sababu gani? Kaa nami mwanzo mwisho ufahamu ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea. Ni kwamba Harmonize ameweza kukasirika baada ya kusema kwamba haiwezekani mtu ajifanye anampenda sana Hamisa wakati yeye yupo, au sio? Na hii kupitia akaunti peji ya Sam Chaupole ambapo ameweza kuposti, au sio? Ameweza kuposti ambapo tunaona mmoja akasema kwa yeye Sam Chaupole akaandika kwamba leo ni siku ya 11 kwenye siku 30 za kutokutana kimwili na mtoto wa mtu. Sisi kama familia akifanikiwa kumaliza hizo siku 19 zilizosalia, basi tutaandaa tafrija ndogo kumpongeza, acha tuone. Akamtagi DJ7 na Harmonize. Sasa tunaona huyu Sam Chaupole bwana kwa wengi kwa fahamu huyu ni content manager, social media administrator wa Harmonize. Sasa baada ya kusema hivyo, Harmonize akasema kwamba nipo sana, ninayempenda nahisi kuna mtu anajifanya anampenda kunizidi, so nimekaa pale namwangalia ataishia wapi, nianzie hapo, mnanijua familia, nikishapendaga eti mimi huyu. Kwa manake Harmonize ametangaza vita na kusema kwamba yani kuna mtu anajifanya anampenda sana, au sio bwana? Huyo yani mpenzi wa Harmonize. Kwa hiyo yuko pale anataka muone ataishia wapi na hizo drama zake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Harmonize anasubiria mpaka Hamisa Mobetto aachike sasa na huyo jamaa, au sio? Nizipata nyepesi. Na kwa namna moja ama nyingine yeye mwenyewe familia wanamfahamu kabisa, huaga akipenda huwa hanaga masiara kabisa, huaga anatumia nguvu ya pesa isivyo kawaida kuhakikisha kabisa kwamba anampata yule anayemtaka. Lakini pia mmoja sema na huko mnapoelekea sasa, akijizuia na kuko kwa kweli itabidi mfanye tafrija. Yaani manake wewe umejizuia kutokutana kimwili na mpenzi wako, lakini hakikisha kabisa kwamba huyo naye pia unayempenda anajizuia, au sio? Haya, mwingine akaja hapa akasema akimaliza huko hapo turudi tena sisi huko Canada, maana yule anasema sasa sio aache kukutana kimwili na watoto wa watu. Haya, mwingine sema kwamba Chaupole naweka blue tick. Anyway, mwingine sema kwamba kunyonga inaruhusiwa au sio? Kwa hiyo una maoni gani? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.